أحمد لا والذي فطر السماء ما هم بأمة خير خلق الله.
Kwamba zakatul fitr waweza kuitoa mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi au wakati wowote. Ni kweli hiyo au si kweli? Tutayaona maneno haya sasa hivi kupitia katika maneno ya wanazuoni na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunauliza swali, ala man tajib hadhihi zaka, zaka hii inakuwa ni wajib juu ya nani? Katika masala ya mwanamke imetokea khilaf ndogo kwa wanazuoni wa fiqh. Je, mwanamke anajitolea zaka yeye mwenyewe au anatolewa zaka na mume wake? Wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الطيبين. أما بعد، أيها الإخوة، tumekutana hapa leo walillahi alhamd, tukiwa katika kumi hili la mwisho tukufu la Ramadhan, kumi ambalo Waislamu wanatarajia ndani yake usiku mkubwa wa cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteremshia sura inayosoma ila qiyam saa. Watu wanafanya bidii katika masiku haya yaliyosalia ya mwezi wa Ramadhan, masiku machache sana yamebakia, kutaka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maghfira na tauba na inaba na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivyo basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watawafikiwa kuipata Lailatul Qadr, tuingie katika fungu lile la watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam akasema, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana wa iyyakum minhum. Darsa ya leo katika msikiti huu Masjid Sheikh Ibrahim tulikuwa tumeipangia, ingawa tangu mwanzo wa Ramadhani tulipanga kuwa na darsa hapa kila siku ya Jumatano, lakini kwa sababu ya barnamij zilikuwa ni nzito sana, kwa hakika hatukuweza kutekeleza yale tuliyokuwa tukitarajia. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lakini leo walillahi alhamd tumeweza kukutana hapa kwa lengo hili la kuzungumza fiqhi ya zaka. Anwani hii tuliwahi kuizungumza katika masiku yaliyopita katika Masjid al-Azhar, lakini darsa ambayo tulizungumza wakati huo ni darsa muhimu. Tukazungumza mambo haya ya zaka kwa kirefu sana na kwa undani zaidi, kuangalia zile ahkam zote zinazohusiana na mambo ya zaka. Lakini kwa sababu fulani darsa hiyo haikuwahi kurekodiwa katika vyombo hivi vya kunukulu, na vile vile wako wengi katika Waislamu ambao hawakupata nafasi kuhudhuria darsa hiyo, lakini tumeona kwa sababu ya umuhimu wa maneno haya hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, maswali ya watu yamekuwa ni mengi, watu wakiuliza masala haya ya zaka, na vile vile fatwa ambazo zilikuwa zikitoka au fatwa zinazotolewa za watu, nyingine ni fatwa za kimaajabu, kwa kusema kweli, fatwa za kimaajabu kuhusiana na mlango huu wa zaka. Kwa hivyo imekuwa ni muhimu tupate fikra kuhusiana na maudhui haya ya zaka katika mwezi huu wa Ramadhan, na tumepanga biidhnillah taala, Mungu akituwezesha, tutazungumza Masala takriban yote yanayofungamana na masala ya zaka. Tukianza tangu upande wa taarifu, kisha tuje katika fadhila, tuje katika hukmu, halafu tuingie katika anwa az-zaka. Zaka tunazozijua sisi ni aina mbili. Kuna zakatul fitr ambayo inatolewa katika mwezi huu wa Ramadhani ukimalizikia, ukiwa unaenda kwisha. Halafu tuna zakatu almal. Zakatu almal, zaka ya mali. Na zaka ya mali kinyume na vile watu wengi wanavyofahamu, pengine ni dhahabu peke yake au pesa peke yake, lakini zakatul mal imekusanya kila aina ya mali ambayo Muislamu yoimiliki katika maisha haya. Kwa hivyo yule Muislamu aliye na biashara zake, biashara vile vile zina zaka ndani yake, zinaitwa arudhu tijara. Muislamu aliye na ardhi, ardhi zina zaka. Majumba vile vile yana zaka, makodi yanayopokewa kutoka kwenye majumba kuna zaka hapo ndani yake, mifugo ya wanyama na mambo mengine mengi katika mlango huu wa zaka. Kwa hivyo iko haja kuzungumza masala haya, hata ikiwezekana kila mwaka mara moja au mara mbili, ili kuwakumbusha watu misingi haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii zaka ikiwa ni moja katika nguzo za Kiislamu kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, bunya al-Islamu ala khams. Tukianza mwanzo kabisa, sote tunafahamu kwamba zaka ni nguzo ya Kiislamu aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na zile nguzo zingine nne za Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu wa Muislamu haukamiliki wala hauwi timamu, nyumba haisimami bila ya hizi nguzo tano. Moja ni shahada, nyingine ni sala, na nyingine ni az-zaka. Mara kwa mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudia ndani ya Qur'ani tamko hili, wayutuna az-zaka, na wanaitoa zaka. Hii imekuja katika surat At-Tauba, imetajwa vile vile katika suratul Mu'minun, sura hii ambayo imesoma mwanzo wa darasa hii na Sheikh Nasr. Tumesikia katika suratul Mu'minun moja katika sifa za wale Waislamu au waumini waliofaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanaitoa zaka faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya ziko nyingi. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja zaka ndani ya Qur'ani akiiambatanisha pamoja na sala, wakati mwingine bila kutaja sala, lakini faradhi ya zaka inajulikana kwa Waislamu. Sasa wale Waislamu wasioshughulika kuitoa zaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu itakuwa wanazijua wao wenyewe, lakini ile kwamba zaka ni faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajulikana na Waislamu. Hata wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliposhika usukani wa amri ya Waislamu baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam, Waislamu wengine wakaritadi, wengine wakakataa kutoa zaka, wakasema zaka tulikuwa tuampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa hivyo mbali na Mtume zaka hizi hatuzitoi kumpa mtu mwingine yoyote mbali na Mtume. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akatangaza vita mpaka Umar bin Khattab akamrudi Abu Bakar akamwambia, vipi utampiga vita mtu aliyekataa kutoa zaka? Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamjibu akamwambia, la uqatilanna man farraqa baina az-zakati au baina as-salati wa zakah. Katika riwaya nyingine akasema, katika maneno mengine, wallahi law mana'uni iqalan, law wataninyima ile kamba ambao walikuwa wakimpa Mtume alayhi salatu wasalam kama zaka, nitawapiga nao vita. Akimaanisha kwamba zaka Muislamu akikataa kuitoa katika Uislamu anaruhusiwa kupigwa vita kama anavyopigwa vita anapokataa kutoa Anapokataa kusimamisha sala. Kwa hivyo ni katika mambo muhimu ndani ya maisha ya Waislamu leo, na uhakika na ukweli ni kwamba Waislamu wengi leo hawatoi zaka, wengi sana, pengine labda hawashughuliki, au pengine labda hawajui, au pengine labda wanaichukua kwamba ni jambo la sahali. Lakini wakati maneno haya tunapoyazungumza, watu ndipo wanapoingiwa na uzundusho ndani ya nyoyo zao na ndani ya fahamu zao. Ndio Muislamu anajua kwamba ana biashara yake miaka 20 hajaitolea zaka, miaka 20 hajaitolea zaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ana maardhi, ana majumba ambayo ndani yake alikuwa anahitajiwa kutolewa zaka. Yeye alikuwa akidhani zaka peke yake ni ya pesa au ni ya dhahabu peke yake. Kwa hivyo jambo hili ni zito kwa hakika, ndugu zangu Waislamu, katika mambo mazito, ili Muislamu awe katika kifungu cha wale waumini waliofaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad, Mwenyezi Mungu ametumia tamko la qad, na qad hapa haikutumika kwa taklid, imetumika katika lugha ya Kiarabu bimaana tahqiq, tayari wamekwisha kufaulu wale waumini walio na sifa hizi. Moja katika sifa zao, walladhina hum lizakati fa'ilun. Nini malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Malipo yao katika suratul Mu'minun, ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Watarithi nini ya Rabb? Alladhina yarithuna madha? Alfirdaus. Hakusema yarithuna aljanna, sababu janna pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidarajat, kwa Mwenyezi Mungu ina daraja, a'laha, ile iliyo juu kabisa, pepo ya hali ya juu kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma hiya jannatu alfirdaus. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia waumini, mtakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, mumombe pepo ya Firdaus, kwa sababu sakafu yake ni Arshur Rahman, hakuna pepo juu ya pepo hiyo. Kwa hivyo ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, mara nyingi fanya bidii umombe al-Firdaus al-A'la. Usitosheke kumwambia Mwenyezi Mungu Allahumma inni as'aluka al-janna, haitoshi. Nenda mbele, ongeza himma, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allahumma inni as'aluka al-jannata al-Firdaus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, huijui wewe ukubwa wa Jannatul Firdaus, pengine inaweza kutosheleza Waislamu wote. Mkwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana dhiki katika yale anayoyamiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata waumini wote wakimwomba Jannatul Firdaus, Mwenyezi Mungu akitaka kuwapa anawapa, wama dhalika ala Allahi biaziz. Si zito hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kila mtu awe na bidii yake, awe na himma katika moyo wake. Kwa hivyo hawa wanaotoa zaka ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama atakwenda kuwarithisha jannatu al-firdaus. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Katika sura at-Tauba hawa wanaotoa zaka wakapewa sifa nyingine, malipo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya kutaja kusimamisha kwao kwa sala na kutoa zaka, walladhina wayuti'una Allah wa rasulahu, kisha akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio Waislamu ambao Mwenyezi Mungu atawarehemu. Ikiwa ni ishara kwamba ikiwa wanataka kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha kwamba faradhi hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala Muislamu ameitekeleza. Baada ya kupitia hapo katika upande wa faradhi ya zaka, tunaingia katika nukta nyingine muhimu, nayo ni nukta ya kifiqhi kwamba zaka hii aliyoifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa zakatu alfitr na sehemu ya pili inaitwa zakatu almal, kama tulivyotaja. Zakatul fitr tajibu ala kulli muslimin bilfitri min Ramadan. Hii inaitwa zakatu sababia, Ni zaka ya sababu. Sababu ya zaka ni fitr. Kwa hivyo imepatikaniwa fitr, itapatikaniwa zaka. Hakuna fitri, hakuna zaka. Tutaieleza sasa hivi zaka hii kwa undani. Halafu tuna zakatul mal, zaka ya mali. Hizi ni zaka mbili tofauti. Waislamu wengi wanachanganya hizi zaka mbili, wanadhani zote zinatolewa mwezi wa Ramadhani. Waislamu wengi sana, na mimi nadhani hii pengine ndiyo sababu kwa nini maswali ya zakatul mal yanakithiri katika mwezi wa Ramadhani. Pengine Waislamu wengi wanadhani zakatul mal pia inatolewa Ramadhani, lakini si lazima. Inategemea yale masharti ya kutoa zakatul mal. Ikiwa mwaka umekuingilia katika mwezi wa Ramadhani, itabidi zaka uitoe katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kama haul au mwaka haukuingia katika mwezi wa Ramadhani, si lazima utoe zakatul mal katika mwezi wa Ramadhani. Nafikiri imeeleweka hapo. Kwa hivyo haya ni mambo mawili tofauti. Zakatul fitr ndiyo inaofungamana na mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini zakatul mal si lazima, waweza kuitoa katika mwezi na wakati wowote wa mwaka mzima, ikiwa ni Muharram au Rabiul Awwal au Dhulqa'da au Shawwal au mwezi mwingine wowote, kulingana na ile haul itakuingilia wakati gani, kwa sababu haul inahesabiwa kwa mwezi wa Kiislamu. Haul ya zaka, kalenda ya zaka unakwenda kwa kalenda ya Kiislamu, wala sio kalenda hii tulionayo ya kimiladi, kalenda ya jua haitambulikani katika mambo ya Kiislamu. Hii kalenda ya jua tunayoitumia ya Januari mpaka mwisho wa mwaka wa 12 haitambulikani kabisa katika mambo ya Kiislamu. Si swala wala si zaka wala si haji wala si mambo mengine yoyote. Ni kalenda iliyobuniwa na binadamu, iliyobuniwa na makafiri, na kwa dharura fulani au kwa sababu ya hali za kimaisha leo Waislamu ikawabidi waitumie kwa sababu ya mambo yao ya kimishahara, mambo yao ya kimaisha. Lakini kwa kweli si kalenda ya Kiislamu, ni kalenda ya watu wasiokuwa sisi. Zakatul fitr, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha zakat alfitri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha hii zakatul fitri min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, ala kulli nafsin min almuslimin, kwa kila nafsi katika Waislamu, hurrin, awe ni huru, au abdin, au mtumwa aliyemilikiwa, au rajulin, au mwanamume, au imraatin, au mwanamke, saghirin, ndogo muislamu huyo, au kabirin, au mkubwa, sa'an, kiwango cha saa moja, min tamrin, kutokamana na tende, au sa'an min sha'ir, au vile vile saa moja kutokamana na sha'ir. Tutakuja eleza maneno haya baadaye. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamebeba mambo tofauti tofauti ndani yake, takriban masala kama matano yako hapa ndani. Tutaingia kuyafafanua moja baada nyingine, huku tukiendelea kuisherehesha hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu tukimaliza hapo ndio tuingie katika masala ya zakatul mal, ikiwa wakati utaturuhusu. Lakini sasa hivi ni wakati mnasaba kabisa wa kuzungumza maneno haya ya zakatu alfitr. Darsa ile ya Masjid al-Azhar tulizungumza maneno haya, lakini zakatul fitr haikuwa ni mnasib wakati ule, kwa sababu ilikuwa si wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo tuliyapitia maneno haya juu juu, hatukuingia ndani sana. Lakini sasa hivi ndio wakati mnasib kabisa kuzungumza mambo ya zakatul fitr. Nilipokuwa njiani naja hapa msikitini kutoa darsa hii, nilipata maswali mawili tayari katika simu ile njiani peke yake, kuja hapa toka nyumbani mpaka hapa, maswali mawili takriban au matatu kuhusu zakatul fitr, na mmoja tayari asema mimi nishatoa zakatul fitr, tayari nishaitoa. Haya ni katika mambo ya kustajabisha vile vile, kwa sababu mambo haya hakuna katika dini. Ndio maana iko umuhimu wa kuzungumza masala haya hususan wakati kama huu, ili Waislamu watoke katika ule ufahamu waliokuwa nao pengine miaka mingi.
Kwamba zakatul fitr waweza kuitoa mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi au wakati wowote. Ni kweli hiyo au si kweli? Tutaona maneno haya sasa hivi kupitia katika maneno ya wanazuoni na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma inatupa mafundisho yafuatayo. Jambo la kwanza, tunatizama hikma ya Mtume alayhi salatu wasalam kuifaradhisha hii zakatul fitr. Nini hikma yake? Hikma ya Muislamu kuwajibika kuitoa zakatul fitr ameibainisha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine vile vile, hadithi Ibn Abbas, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, zakatul fitri tuhratun lis-saimi min al-laghwi war-rafath wa tu'matun lilmasakin. Alhadith rawahu Abu Daud fi sunanihi wa hasanahu al-Albani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zakatul fitr hii tunaoitoa Waislamu katika mwezi huu, baada ya masiku machache Waislamu wataanza kuitoa zaka hii. Sababu ya kutolewa zaka hii na hikma ya Muislamu kufanya kazi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hikma mbili kubwa kabisa katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam. Ya kwanza anasema tuhratun lis-saimi min al-laghwi war-rafath, ni utakaso kwa yule aliyefunga kutokamana na mambo ya upuzi, warrafath, na mambo ya uchafu. Hii ndio hikma ya kwanza anaibainisha Mtume alayhi salatu wassalam. Na hapa ndani kuna ishara ya maneno makubwa ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba yule aliyefunga, pamoja na kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimhimiza yule anayefunga, sisi tuliofunga, Mtume alayhi salatu wassalam alituhimiza kwamba siku tunapofunga tujiepushe mbali na mambo ya rafath, mambo ya uchafu na mambo ya lahu na mambo ya upuzi na mambo ya urongo. Mtume ametuhimiza maneno haya mpaka akasema katika hadithi yake, fa in sabahu ahadun, lau mtu mmoja atakuja kumtukana huyo aliyefunga au kumkosea au kumuudhi kwa njia yoyote na kumkirihisha, falyaqul, basi majibu yake yawe ni inni saim, aseme mimi nimefunga. Asiingie katika jahili, asiingie katika ujinga, ujinga wa yule ambaye hakufunga, ikiwa ni saumu ya nafila. Wale wanaofunga Jumatatu, Alhamis, ayyamul bidh, wanapofunga, yule ambaye hakufunga akija kikuletea ujinga, usimjibu na maneno ya ujinga vile vile kama ule ujinga aliyokuletea. Usiseme kama alivyosema mshairi, ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Usiseme maneno hayo. Usiseme mimi mtu akiniletea ujinga na mimi namletea ujinga juu ya ujinga aliyokuja nao. Haya ni maneno ya kijahilia. La yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Lakini msingi wa Kiislamu, Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia faqul inni sa'im. Katika mwezi wa Ramadhani vile vile. Lakini hapo Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba amemuhimiza Muislamu ajifungamanishe na mafundisho haya, utakuta Mtume alayhi salatu wasalam hapa anatuambia huu ni utakaso kwa yule aliyefunga kutokamana na lahu na rafath, ikiwa ni ishara ya kwamba yule aliyefunga hawezi kusalimika kikamilifu 100% katika rafath na lahu. Huwezi. Wewe chunguza, tizama Waislamu waliofunga. Wewe mwenyewe fanya experiment pale kazini uliko, barazani, hata msikitini, tizama maneno ya Waislamu wanaozungumza. Wanaingia katika rafath au hawaingii katika rafath? Wanaingia katika rafath, bali wengine wanapiga hatua mpaka wanapigana katika mwezi wa Ramadhani, wa hum saimun, ile hali wamefunga. Mtu amshike Muislamu mwenzake ampige au wapigane au watukanane, mjinga, mjinga ni wewe, huna heshima, wewe ndio huna heshima, babako pia aliyekuzaa hana heshima. Na watu wamfunga, wako katika somo kwa sababu ya zile hasira, kwa sababu ya zile hamaki. Kwa hivyo haya wakati mwingine yanakuwa ni mambo ambayo Muislamu hawezi kujiepuka nayo. Ndio maana hikma ya Mtume alayhi salatu wasalam akakuwekea zakatul fitr. Huu ni msasa, unasafisha Ile saum ambayo umeifunga katika siku 29 au 30, hakuna binadamu ambaye hawezi kukosea. Hakuna binadamu ambaye hawezi kuingia katika laghu. Ni vigumu sana. Haiwezekani ikawa saumu yako 100% imekamilika. La, lazima kuna kasoro hapa, pana kasoro kule. Wakati huu ulizungumza maneno mabaya na mkeo, pale ulizungumza maneno mabaya kumwambia mtoto wako, hapa ulikosana na rafiki zako. Mambo mengi yanatokea kwa Muislamu aliyefunga. Hiyo ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili anasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa tu'matun lilmasakin. Na hii zakatul fitri vile vile ni chakula kwa wale maskini ambao wamefunga vile vile katika mwezi wa Ramadhani, lakini inafika siku za Eid, zinaingia siku za Shawwal, siku za furaha, wanakuwa hawana chakula cha kuwalisha au kuwatosheleza katika maisha yao. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akaweka hii zaka ikawa ni katika mlango wa iana na mlango wa Waislamu kusaidiana. Hizi ndio hikma za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mbili katika zakatu alfitr. Tukisongea mbele katika kuichambua hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, tunauliza swali, ala man tajib hadhihi zaka? Zaka hii inakuwa ni wajib juu ya nani? Imebainishwa katika hadithi hii ya Abdullah ibn Umar ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni wajib kwa Muislamu mdogo au mkubwa, mwanamume au mwanamke, mtu ambaye yuko huru na yule ambaye amemilikiwa akiwa ni abdi. Wakati wa zamani wa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akizungumza maneno haya, kulikuwa na abid na imam, walikuwa wako hai bado, watu ambao wananuliwa katika soko wakiuzwa. Binadamu walikuwa ni kama bidhaa ya biashara inauzwa katika masoko, anaitwa abd. Mdogo kiasi gani? Wanasema wanazuoni, mdogo hata yule ambaye amezaliwa leo. Kwa hivyo Muislamu yoyote ambaye atazaliwa kabla ya ghurubi shams min lailatul Eid, itakuwa Muislamu huyo zaka kwake ni wajibu, atolewe zakatu alfitr. Muislamu ambaye atazaliwa, mtoto mdogo atakayezaliwa kabla ya ghurubi shams min lailatul Eid, mdogo kiasi hicho na mkubwa kiasi kwamba hauangalii alikuwa akifunga au hakufunga. Leo kuna watu ambao ni wakubwa sana kiasi kwamba hawezi kufunga kwa sababu ya umri wake mkubwa, ameingia katika marhala au umri ambao unaitwa ardhalul umr. Ardhalul umr ni umri uliokeuka katika miaka, Muislamu ikawa mpaka fahamu zimempotea, hana tena fahamu, hajui watu wako katika Ramadhani au wako katika mwezi wa Shawwal au wako katika mwezi gani, hajui yuko katika mwezi gani. Kwa hivyo huyo mkubwa kiasi hicho vile vile anatolewa zakatul fitr. Utizame Muislamu alikuwa amefunga au hakufunga, mwanamume au mwanamke. Katika masala ya mwanamke imetokea khilaf ndogo kwa wanazuoni wa fiqh. Je, mwanamke anajitolea zaka yeye mwenyewe au anatolewa zaka na mume wake? Hii ni khilaf baina alfuqaha. Mwanamke anajitolea zaka yeye mwenyewe au anatolewa zaka na mumewe. Kauli mbili za wanazuoni, lakini kauli iliyo na nguvu ni kuwa mwanamke anajitolea zaka yeye mwenyewe. Mwanamke anajitolea zaka yeye mwenyewe kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, au imraa au mwanamke. Lau kama zaka si wajibu kwa mwanamke, ilikuwa haina faida Mtume alayhi salatu wasalam kumtaja huyu mwanamke hapa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam nassa ala almar'a, alimtaja mwanamke hasa kwa jina kuonyesha kwamba mwanamke vile vile anawajibika kutoa zaka. Lakini fahamu ya Waislamu wengi leo majumbani, mwanamke hana zaka, zaka yake iko juu ya nani? Juu ya mumewe. Lakini hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam inatufundisha kivingine kwamba mwanamke vile vile yeye mwenyewe anajitolea zaka kama ambavyo mwanamke huyo anajitolea mwenyewe zakatul mal, vile vile zakatul fitri anajitolea yeye mwenyewe, yeye ndio aliyekuwa akifunga. Sasa mumewe akitaka kujitolea tatawuan, yeye mwenyewe amejitolea ataka kumsaidia mke wake kwa Kwa khiari yake mumewe yeye mwenyewe bila kuwajibika aweza kufanya hivyo, lakini si lazima. Kwa hivyo mume aweza kumwambia mwanamke jitolee mwenyewe zakatul fitri yako, aweza kusema maneno hayo, wala si lazima kujitolea zakatul fitri au kwa zakatul fitri ni moja katika wajibat azauj, sio hivyo. Masala haya ni vile vile kama ilivyo katika zakatul mal, ambapo mwanamke aliye na dhahabu, tutakuja kuzungumza maneno haya kwa kirefu baadaye. Mwanamke aliye na dhahabu anawajibika yeye mwenyewe kuitoa zaka ya dhahabu aliyonayo, wala sio zaka yake juu ya mumewe, la. Kwa hivyo zaka mwanamke aliye na dhahabu, wanawake wetu leo wana madhahabu majumbani, walillahi alhamd, bangili, mikufu, pete za kila aina, kifungua sanduku limejaa, lakini hakuna mwanamume anamuuliza mke wake watoa zaka au hutoi zaka.